Habari zenu ndugu zangu. Hii inawahusu sana watu wa Tanga. Nikisema watu wa Tanga namaanisha wanaume, kwa sababu meziona hizo picha hizo. Hizo picha hizo ukizitazama kwa makini sana, kama ni mwanaume mzuri ambaye unawatambua wanawake, basi kuna kitu utakipata juu ya hizo picha. Hebu zitazame vizuri hizo picha. Ukizitazama tu mwenyewe utajua. Ila in short, hizo picha mimi nimetumiwa na mshikaji wangu jana. Mshikaji wangu mimi nafanya naye kazi, lakini kama wiki mbili nyuma alikwenda Tanga kikazi. Lakini si unajua si wanaume bwana. Mshikaji ana mkewe, lakini kufika kule Tanga, wanaume sio ukitoka tuna mambo mengi. Kufika kule Tanga akakutana na huyo mwanadada, akakutana na huyo mwanadada hapo. Ukizitazama hizo picha. Katika kukutana naye kama wiki mbili nyuma zilivyopita hivi. Kwa sababu jamaa yupo kule nafikiri sasa ana mwezi nafikiri mpaka dakika hii nafikiri kitu kama hicho. Ila yeye alichoniambia kama wiki mbili nyuma ndo alikutana naye. Yani kuanzia sasa wiki mbili nyuma alikutana naye huyo mwanadada. Kwa hiyo alivyokutana naye ikawa chatting chatting nini, wanachati wanatongozana tongozana, ile kuapproachiana nini. Kwa hiyo juzi ndo wakaenda wakakutana. Kuna sehemu wanakuita Four Ways. Hiyo sehemu ameniambia sijui ni hoteli pale, sijui ni guest, walikwenda wakakutana, lakini ni sehemu ambayo kama ina baa pia. Yani mkutana pale wakanywa kanywa, ni walichukua muda mrefu kama kwenye mida ya saa 7 hivi. Wakanywa pale wakala nini muda wetu ule wa kwenda kwichi kwichi, jamaa akatoka akaenda kuchukua room fresh, akuzingua huyo dada, chukua room akaenda naye mpaka ndani nini, story story nini, kuingia hapa kutoka na hapa, mtoto kachojoa, mshikaji kachojoa nini, akabaki na vesti. Kwa hiyo ikaenda hivyo yani. Sasa kuja kugundua dakika na stage ya mwisho, kuja kuvua ile ya ndani kabisa lile, kuja kufunua Hamadi, kumbe huyo sio mwanadada bwana, huyo ni msela. Umeona, angalia vizuri hizo picha. Ndio maana mwanzo nikaanza nikasema usitazame vizuri, kama ni mwanaume ambaye unawatambua vizuri wanawake utajua. Muangalie sehemu za mikono hizi, inaonekana kabisa ni mikono ya mwanaume ambaye, unajua mikono ya mwanaume kama ina misuli fulani hivi ambayo imetokeza. Kwa hiyo ziangalia vizuri hizo picha hizo. Kwa hiyo ikampelekea kumbe nimepata Bakari bwana. Ushaona jamaa kurupushani kurupushani pale. Itabidi yule ndwandwa sasa, wenyewe watoto wa mjini wanaita ndwanda, bwache. Le bwache sasa likaanza, oh sijui ukitaka kufanya fujo humu ndani mimi naweza nikakuharibia kwa kitu chochote kile, labda naweza nikasema unataka kuniua, labda unataka kuniibia. Kwa hiyo naomba unifanye ndio nitaridhika na nitachukua nafasi yangu ya kuondoka, lakini bila hivyo huwezi kuniforce kwa chochote kile, nitafanya chochote. Jamaa katika kumenyana minyana ni ile akapata chance akatoka. Sijui hivyo ndio walivyoniambia baada ya kunitumia hizo picha. Lakini sasa baada ya jamaa kuja kuondoka baadaye mimi akaja kunitumia hizo picha. Alivyonitumia ndo akaanza kunipa mkasa mzima kwamba huyu jamaa huyu ambaye amejifanya kama mwanamke, nilikutana naye na ikawa hivi na hivi na hivi. Na mimi nikajaribu kuuliza watu wengine.